Nichukue nafasi hii kukukaribisha ndugu yetu ambaye unatufuatilia katika njia ya Facebook. Tuko live, unaweza kumwambia na mwenzako mwalimu yuko live sasa. Na tuna siku yetu ya nne na tuna somo ambalo ni zuri. Kichwa cha somo ni maombi yenye majibu. Tunaangalia lile jifunze kulifanya eneo unaloishi kuwa ni eneo ambalo linapitisha majibu ya maombi yako, au kulifanya kuwa ni lango la mbinguni, ili upate urahisi wa mafanikio yako katika mafanikio yako mbalimbali. Na hiki ni kipindi chetu cha nne na tunasogea mbele. Tumechelewa kidogo kuanza kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, lakini karibu tuendelee kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, nakwambia lazima ujifunze sana kuwa ni mtendaji wa neno. Jifunze kabisa, unalojifunza lile unalofundishwa kaliweke kwenye matendo, linakuwa ni sehemu ya maisha yako. Utaenda kuona mkono wa Bwana ukakuzuri, utukufu wa Mungu ukionekana kwenye maisha yako kila siku. Bwana asifiwe sana. Sikiliza, jana nilipokuwa nakwambia kwamba nchi inaweza kutakasika, Biblia iko wazi kabisa kwenye kitabu cha Ezekieli sura 22 mstari wa 23 na 24. Biblia inanifundisha inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uiambie nchi, wewe nchi isiyosafika, wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Hapa unapata maana kabisa kwamba kibiblia nchi ina uwezo kabisa wa kusafishika, na ni nchi ambayo maandiko yananifundisha kabisa kwamba ina uwezo wa kusikia. Nitaka nirudi nyuma kidogo ili nisimwache sana ndugu ambaye saa hizi tunaenda naye sambamba katika njia ya Facebook au YouTube. Biblia iko wazi kabisa hapa, inasema wazi kabisa kwamba nchi ina uwezo wa kusikia. Mungu anapomwambia huyu mwanadamu, anasema nenda kaisemeshe nchi. Mungu anajua kabisa kwamba nchi ina uwezo wa kusikia na ina uwezo kabisa wa kusafishika, na kama ina uwezo wa kusafishika, maana ina uwezo wa kuwa chafu. Na nilikufundisha jana kwamba nchi inakuwa chafu kwa sababu ya damu ambayo inakuwa imemwagwa na watu, uzinzi ambao unakuwa umemwagwa na watu, dhambi ambazo zimefanywa na watu zinaenda kuichafua nchi, na ikichafuka Mungu anaiona imechafuka. Na Biblia inasema Mungu anataka akae katikati yetu, hawezi kukaa mahali ambapo sio patakatifu. Mungu anataka akae mahali palipo safi. Kwa hiyo lazima watoto wa Mungu tujifunze kuwa na maombi ya namna hii mara kwa mara. Nataka nisogee mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na swali, sasa mtumishi, nimesikia nafanya fanyaje ili nianze kuisafisha nchi au kufanya maombi ya mfumo huu wa kuisafisha nchi ilipochafuka? Yako mambo mengi. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukatumia, nilikwambia jana ni maombi, lakini leo nataka nisogee mbele kidogo nikufundishe jambo lingine. Unaposoma Biblia, Mungu alimfundisha Musa namna ya kufanya utakaso. Kwenye kitabu kile cha Kutoka sura 19 mstari wa 10, Mungu Biblia inafundisha alianza kumfundisha Musa namna ya kufanya utakaso au kusafisha vitu vilivyochafuka vya aina mbalimbali. Angalia Kutoka sura 19 mstari wa 10, nasema hivi. Kutoka sura 19 mstari wa 10, maandiko yanafundisha yanasema, Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu wako ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao. Unaposoma Biblia unaona Mungu anapomwambia Musa, nenda kwa hao watu ukawatakasa na kesho wakafue nguo zao. Hapa naanza kuona kuna wajibu fulani ambao Mungu alimpa Musa, au kuna somo ambalo Mungu alimpa Musa la namna ya kufanya vitu kutakaswa. Hapo nazungumzia vitu kutakaswa, na ukitaka ujue ni vitu gani ambavyo Musa alikuwa anatumia kufanya utakaso, tunaenda kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 18 na mstari wa 23. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 18 na 23 unasema hivi: maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ndio damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, pasipo kumwaga damu Unaondolewa. Ngoja niende polepole. Sikiliza. Biblia inanipa pia kwamba Mungu anapomwambia Musa nenda katakasa hao watu, alikuwa ameshampiga shule hao watu watakaswaji. Maandiko yanafundisha kulikuwa kuna vitu hapa ambavyo vinatumika, ilikuwa iko damu, kulikuwa kuna maji. Biblia inafundisha ambayo alikuwa anatumia kuwatakasia watu. Na ni vitu gani vilikuwa vinatakaswa? Maandiko yanafundisha hata eneo tu lilikuwa linatakaswa. Maandiko yanasema hata ile hema ya kukutania ilikuwa inatakaswa. Leo tuko ndani ya hii hema hii la kukutania. Unayekaa ukawaza kwamba tuko humu ndani, ni watu wangapi wanajua kwamba hili hema hili lote nalo lilitakiwa litakaswe? Kwa lugha nzuri, hili jengo lilitakiwa litakaswe. Watu wengi wanaangalia jengo ambao ni mwili. Najua kuna watu wanasoma Biblia wanasema jengo ni mwili wa kwako. Sawa, jengo ni mwili wa kwako, lakini huwezi ukajiatanisha na mahali unapoenda kukutanika ili umlete Mungu mahali hapo. Lazima hapo pawe safi. Biblia inasema kama Obama aliwahi kuja Tanzania hii, Dar es Salaam ilipigwa deki ile. Mtu alikuja hii Tanzania anaitwa Obama, rais wa Marekani kipindi kile. Alipokuja Obama, mimi nawaambia Dar es Salaam ile ilikuwa safi. Anakuja ni mwanadamu anaitwa Obama. Mungu je, tunashindwa kumwangalia mazingira? Alafu tunafanya ovyo ovyo, tunafikiria anafurahi. Kama Biblia inafundisha, inasema hata hema ya kukutania tu, Biblia inasema ilikuwa inatakaswa. Sisi je? Tena unaposoma Biblia, Biblia inaandika vitu vya ajabu sana. Ile hema ya kukutania ilikuwa inatengenezewa utakaso, si tu utakaso wa hizo damu tu. Ngoja nikuonyeshe na mstari mwingine uone hema ya kukutania ilikuwa inatengenezewa vitu gani vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwaone? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, maandiko yanasema hivi, angalia, anasema ile hema ilikuwa inatakasiwa. Biblia inasema mpaka walikuwa wanatengeneza mpaka manukato. Hebu sema manukato. Unafahamu manukato? Manukato maana yake ni nini? Perfume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile hema ilikuwa ina kasome kitabu kile cha, soma chote kitabu cha Kutoka sura ile ya 31, nenda mpaka kitabu cha Kutoka sura ile ya 35. Utaona Biblia inafundisha wazi kabisa ya kwamba Mungu aliwatafuta watu hawa, huyu mtu anaitwa Uria ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuvumbua na kutengeneza vitu mbalimbali. Unaweza kusoma mpaka kitabu cha Kutoka sura 37. Unaona kabisa kabisa kwamba Mungu alikuwa amewaambia hao watu watengeneze mpaka perfume. Ile perfume ilikuwa ni kwa ajili ya kuipaka tu ile nyumba ya kukutania. Biblia inafundisha. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 37, angalia ule mstari wa hebu nisome mstari wa 28, anasema hivi: kisha akafanya hiyo miti na mti wa mshita na kuifunika dhahabu na kuifunikiza dhahabu. Kisha akafanya hayo mafuta matakatifu ya kutiwa na ule uvumba safi wa viungo vya manukato vizuri, kwa kuiandama kazi ya mtengenezaji manukato. Yaani, hebu niangalieni uzuri. Hii perfume, manukato ya design hii ilikuwa inatengenezwa na fundi stadi, si kwa ajili ya Musa kupulizia, ni kwa ajili ya ile hema patakatifu wa patakatifu panapuliziwa perfume. Haleluya, siwaoni haleluya. Sasa kama patakatifu patakatifu tu palikuwa panapuliziwa perfume, na sisi sasa hivi tunasema sisi ndio nyumba ya Mungu, sisi wenyewe ndio nyumba ya Mungu, tuna usafi wa namna gani? Na hata tu kujua kwamba kumbe Baba yetu wa mbinguni anahitaji tumfanyie usafi kwenye maeneo mengi tu. Sasa Biblia inafundisha Musa alifundishwa namna ya kufanya utakaso au kutakasa vitu na watu. Alitumia maji na damu. Sasa ngoja niende haraka haraka. Leo hii tumepewa damu na Mungu, hatuna haja ya kutafuta damu nyingine yoyote. Nisikilize, tuna damu ya mwana wa Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ipo kwenye madhabahu ya Mungu leo. Ni sisi tu namna ya kuitumia. Ngoja nirudie tena, damu ile ipo, inamsubiri mtu mwenye ufahamu na imani akaichukua ile damu, ipo kwenye madhabahu ya Bwana kabisa, na huyo mtu akaitumia kwa namna ambavyo anataka aitumie. Na kuna mtu mwingine anasema, utaitumiaje wewe? Kwa sababu wewe Kila mtu aliyezaliwa mara ya pili amepewa nafasi ya kuwa kuhani. Kasomeni Ufunuo wa Yohana sura 5 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema damu ya Yesu imetununua na kufanya kuwa makuhani tena wa kifalme kutoka katika kila kabila, kutoka katika kila lugha. Biblia inafundisha kwamba sisi ni makuhani. Hata kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza maandiko yananifundisha kazi ya kuhani ilikuwa ni nini. Kasome Biblia basi. Kuhani kazi yake alikuwa anachofanya ni kupatanisha na kufanya utakaso. Ndio kazi ya kuhani. Kwa nini Yesu anatufanya sisi kuwa makuhani? Anatufanya sisi kuwa makuhani ili tushirikiane naye kwenye kazi za ukuhani. Yeye ndio kuhani mkuu. Kuhani mkuu kipindi kile alikuwa anaitwa Haruni. Haruni alikuwa ni kuhani mkuu na walikuwa makuhani wadogo wadogo ambao walipewa pia nafasi ya kunyunyiza damu, Biblia inasema kwenye madhabahu. Haleluya. Sioni Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Kuna mtu mmoja aliwahi niuliza swali akasema, inakuwaje wewe leo hii unanyunyiza damu ya agano? Kwani wewe ni nani? Kwa sababu anayetakiwa anyunyize damu ya agano ni kuhani peke yake. Mimi nikamuuliza swali, hivi unataka uniambie Musa alikuwa kuhani? Kasoma Biblia kama Musa alikuwa kuhani kipindi kile. Musa alikuwa sio kuhani kipindi kile, lakini alipewa nafasi ya kunyunyiza damu, Biblia inasema. Kuhani mkuu alikuwa anaitwa Haruni. Musa alikuwa nabii. Kama nabii alipewa nafasi ya kunyunyiza damu ya makondoo na mbuzi, Biblia inasema sembuse kuhani. Sasa mimi nimepewa nafasi na Mungu kuwa kuhani, yaani hiyo huwezi kuniondoa, na ndio na nina uhakika kabisa kwamba Yesu alipokuwa ananinunua mimi, hakuninunua tu mimi ili nikae tu niende mbinguni. Yaani nipo wajibu wa kufanya. Moja wa wajibu wa kufanya ni kazi alinipa, akaniingiza, akanitoa kwenye kabila la Unyakyusa, akaniingiza kwenye kabila lile la kwake la ambalo Biblia inasema tunafanya kuwa watoto wake. Ametununua kwa hiyo damu, tunafanyika na sisi kuwa sehemu ya Walawi, tunafanyika kuwa sehemu ya makuhani. Tuna uwezo wa kufanya kazi matakatifu wa Bwana wala asitupige. Haleluya. Siwaoni. Haleluya. Mwambie mwenzako ukijitambua, mwambie mwenzako ukijitambua utatumia damu ya Yesu Kristo utakaa. Usipojitambua ni ngumu kujielewa. Ni ngumu. Tawaambia ni kweli. Kama Musa aliweza kusimama mbele za Mungu akafanya toba kwa ajili ya Waisraeli wote wakati hakuwa kuhani. Sembuse aliyepewa nafasi ya kuwa kuhani. Kuhani alikuwa Haruni, lakini Musa nabii anaenda kusikiliza maneno ya Mungu, kwa sababu unajua Mungu aliweka utaratibu. Sina mpango wa kuonyesha habari za kazi za Mungu au ofisi mbalimbali ambazo Mungu ametupa. Mungu ametupa ofisi nyingi tu, na katika hizo ofisi tunatakiwa tutegemeane. Wewe unaweza ukawa kuhani huko, lakini hujui cha kufanya. Lakini kuna mtu anaitwa hapa nabii, anaweza sikia neno la Mungu kabisa, akaja kukwambia wewe, kuna watu wanakukaribisha hapa, fanya toba wewe kama kuhani, na ukafanya. Musa alisikia sauti ya Bwana mlimani, akamsemesha, kuna watu wameniuzi huko, wako chini ya mlima huko na waua wote, tubu wewe. Kwanza kumwambia tubu wewe, ni yeye alianza kufanya toba. Na ile kazi kwa miaka ile aliyetakiwa kuifanya hasa alikuwa ni Haruni, lakini Haruni yeye ndiye alikuwa kwa chini, katengeneza sanamu ya ndama, na ndio kuhani siku hiyo anaifukizia uvumba. Musa yuko juu ya mlima wanazungumza na Mungu, lakini Mungu alikubali toba ya Musa, alikubali. Unajua watu wengi sana hawajui nafasi tuliyopewa kwenye Agano Jipya ni kubwa nyinyi, mpaka Biblia inasema manabii wale wa zamani walitamani kuishi katika zama tunazoishi sisi, lakini walikosa. Sisi tunaishi kwenye zama hizi, alafu ni wajinga, tunataka tutamani tuishi kama walivyokuwa wanaishi wale wa zamani, wakati wale wa zamani wanatamani kuishi katika zama hizi ambazo Mungu ameachilia neema akatuleta sisi watoto wake leo hii tufanye kazi pamoja naye, na moja ya kazi ni kama hii ya kikuhani. Haleluya! Mwambie mwenzako wewe ni kuhani, mwambie mwenzako wewe ni kuhani. Sema wewe ni kuhani. Kazi kubwa ya kuhani, asilimia mimi naona karibu 90 waliokuwa wanafanya walikuwa ni wapatanishi. Hakuna jambo lingine walikuwa wanafanya. Kazi yao ni kutakasa toka asubuhi mpaka jioni. Kazi yao ya pili ilikuwa ni kupokea sadaka. Wanapokea zile sadaka, alafu wanafanya kazi hiyo.
Watu wengi ni wajinga sana, wanataka watafuniwe kila kitu wakati wanapewa meno na Mungu na wenyewe watafune. Ni sawa na mtu ambaye anatafuta leo hii taarifa kwa watu badala ya kwenda kutafuta taarifa kwa Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Hivi hujaelewa? Roho Mtakatifu aliye ndani yako wewe ana uwezo wa kukupasha habari ya mambo yote, Biblia inasema. Kwa nini unaenda kumtafuta mtu mwingine akupasha habari za mambo ambayo huyo Roho Mtakatifu yuko ndani yako anaweza kukupasha? Wakristo hamjanielewa, ngoja nijaribu tena. Kibiblia, katika Agano Jipya, kila mtu aliyepewa nafasi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Na huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako anao uwezo wa kukupasha habari ya mambo yote, na yajayo atakupasha habari. Watu wengi wanapenda wanafikiria mimi nabii. Mimi sio nabii. Tena nataka nizungumze tena, mimi sio nabii. Kwa sababu ni rahisi ukajiita nabii kwa sababu Mungu anazungumza na wewe. Mungu kuzungumza na wewe sio tiketi kwamba wewe ni nabii. Mungu anaweza kuzungumza na mtu yeyote aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi. Haleluya. Ni kweli mimi ningekuwa rahisi sana leo ningejiita nabii. Kwa sababu si mwaka jana nimekuja nimewaambia mambo yanaenda kutokea kwenye nchi. Si ametokea? Siwaoni, si alitokea? Si mngeniita nabii? Na mimi ningekuwa mjinga sina akili ningejiita nabii. Lakini mimi Mungu hajaniambia wewe nabii. Lakini anasema na mimi kila siku anasema na mimi. Anaweza kanipasha habari. Hata wewe anaweza kusema na wewe, hata wewe anaweza kusema na wewe, ila hujajitambua tu wewe nani. Hii habari ya kigeugeu mimi siipendi. Yaani habari zangu mimi Mungu aanze kujishirikisha wewe. Yaani ungeingia kwenye kichwa changu. Yaani Mungu aanze kuzungumza na wewe wakati mimi ni rafiki yake, hatujawahi kufarakana. Anaanza kukuambia habari za mambo yangu wewe, tena yale ya sirini. Kwa nini asianze kuzungumza na mimi? Mimi huwa najiuliza maswali na nampenda Mungu. Atakufundisha kwamba inawezekana umsikii, ndio maana anazungumza na watu wengine. Kwa hiyo kila wakati natamani kung'oa masikio yangu ili nimsikie Mungu mimi kama mimi, akizungumza habari za kwangu mimi kama mimi. Haleluya. Siwaoni haleluya. Wewe unakimbia kwa mtu au anaanza kumwambia, anasema sasa naomba nitabirie. Juzi niko hapa hapa kwenu hapa, hapa hapa kwetu. Nimepigiwa simu na mtu yuko mbali, sitaki kusema eneo. Ananiambia naomba ushauri. Ni usiku kwenye saa 7 hivi. Nikamheshimu, nikasema ngoja nipokee simu. Anasema naomba ushauri. Nikasema ushauri wa nini? Akasema kuna mtu nilimuomba nitabirie. Nikasema rudia tena. Akasema kuna mtu nilimuomba nitabirie. Nikasema kutabirie nini? Maisha yangu. Ehe. Sasa mambo aliyomwambia. Sasa ananiomba mimi ushauri. Nikasema mimi haya mambo siyajui. Si alikwambia yeye, muombe yeye ushauri. Sio. Niseme nisiseme? Hivi anayejua mfumo wa maisha yako ni nani? Yuko wapi? Anakaa wapi? Siwaoni watoto wa Mungu. Anakaa wapi? Siwaoni anakaa wapi? Siwaoni anakaa wapi? Una akili wewe unamfuata mtu mwingine kule unasema nitabirie mambo yangu. Kwa nini usimfuate yule aliyeko ndani yako? Ehe. Yaani kanisa la sasa hivi vivu, hawataki watu kuomba, ila wanataka kuombewa. Unajua kwa nini nakufundisha hivi? Nataka kila mtu ajifunze kujisimamia. Haleluya. Siwaone haleluya. Jisimamie. Simama kwa miguu yako. Sikiliza, watu mwingine anasema hivi, unajua kule kanisani kwetu mchungaji hana neno. Nani ana matatizo? Wewe, yeye. Kwani wewe huna Biblia nyumbani? Unataka kufunulie tu. Kama yeye mchungaji hana neno, wewe si unalo? Ulijuaje kama hana? Wewe umejuaje kama mchungaji wako hana neno? Si wewe unalo? Sasa unampigia nani kelele? Ndio jinsi ilivyo kwamba watoto wa Mungu wengi kuna wajibu tumepewa na Mungu, lakini hatujitambui, hatujijui sisi ni kina nani. Wewe mwenyewe hujajua una sehemu gani kwenye ufalme wa Mungu. Wewe ni kuhani, na kazi ya kuhani ni mpatanishi, na upatanishi unaanzia wapi ambao Mungu alituwekea kwenye toba? Yaani Mungu yuko tayari ukienda kama kuhani, sema nikienda kama kuhani, ukisimama kama kuhani, kuhani hauawi.
Hata kama alikuwa na hasira vipi, ukienda kwake kama kuhani, Baba, nimekuja kwako kwa sababu una nafasi fulani, ngoja nikuonyeshe. Una nafasi ya kwenda kwa Mungu kama mtoto wa Mungu, una nafasi ya kwenda kwa Mungu kama mtumishi wa Mungu, una nafasi ya kwenda kwa Mungu kama rafiki wa Mungu, una nafasi ya kwenda kwa Mungu kuzungumza naye kama kuhani, mtumishi kuhani, kwa sababu unaweza kwenda kama mtumishi mwalimu, unaweza kwenda kama mtumishi mchungaji, lakini kwenye hicho kipengele cha ukuhani ukijikaa tu kama kuhani, Mungu akupigi kwanza, atakusikiliza. Ndivyo alivyojitengenezea utaratibu. Amewapa nafasi kubwa makuhani, kwamba hawa makuhani wana uwezo wa kusimama kati ya watu na yeye Mungu. Alafu wakamwambia kabisa, hiyo hasira hebu tulia kwanza. Unaenda naenda kupiga wale jamaa wapi? Kule wameniuza. Sasa ngoja kwanza, sikiliza. Unakaa kama kuhani, atakusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa au haraka mnanielewa? Kwani Yesu amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, amekaa kama nani? Amekaa kama kuhani, anafanya kazi, ni mwombezi, anatuombea asubuhi, mchana na jioni, na anasubiri watoto wenye akili watakaojitambua kama wewe hivi, kama unajitambua na mimi, tutashirikiana na Bwana Yesu kufanya nini? Kufanya maombezi. Maombezi maana yake ni unaomba kwa niaba ya wengine, na sisi tunaweza tukaomba kwa niaba ya nchi na maeneo tunayoishi. Haleluya! Simama kwa mtindo huo kwamba Baba, nimesimama Lujewa. Ngoja niwape mfano. Siku moja niliwahi ambiwa kwenye mji fulani kulikuwa kuna ugonjwa, na watu wa lile eneo wakawa wananiambia hivi, ugonjwa huu umekuja kwenye ile eneo, inasemekana kuna mtu alienda Malawi akaenda kununua huo ugonjwa na anawafanya watu wawe wanaumwa, tunaita ule ugonjwa wa kuendesha damu. Nafahamu kuendesha damu, wengine wanaita haja kubwa ile, lakini ni damu. Watu wakaanza kufa kwenye ule mji, na sisi ndo tumefika, tuko hapo kwenye ule mji, tunaishi hapo. Niliposikia tukajikusanya kama watu 12 hivi, tukasema sasa twende tukasimame kwa Mungu. Tukaomba ndugu zetu wa hoteli wakatupa jengo lao tufanyie maombi. Tukaenda pale, tukawa tumezunguka round, tumesimama kama makuhani kwenye ule mji, nasema kweli Yesu ni shahidi. Tukaanza toba, tukatubu kwa ajili ya ule mji. Tulipotubu kwa ajili ya ule mji, unajua, tukaanza kumwambia Mungu aondoe ule ugonjwa kwenye ule mji. Tumesimama sisi pale kama makuhani. Mimi nawaambia kesho yake kilichoenda kutokea, wewe acha kabisa. Ulikoma ule ugonjwa. Lakini baadaye tukaanza kujifunza, tulijitambua, tukasimama. Hata wewe unaweza ukaanza kufanya maombi ya namna hiyo, mpendwa. Musa alifundishwa na Mungu, alifundishwa na Mungu namna ya kufanya utakaso. Hapa tunayo damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo Biblia imefundisha wazi kabisa, alimwaga pale msalabani. Kama kuhani unaweza ukatakasa, kama Biblia inavyofundisha hapo, kama unaenda kutakasa lile eneo, unaweza kwenda kutakasa lile eneo kwa kutumia damu ya Yesu. Unasema, unatubu, unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Simuone Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia pia, nikupe mfano mwingine, labda utaelewa vizuri zaidi. Kitabu cha Ezekieli sura 24 mstari wa 6 na wa 9. Ezekieli sura 24 mstari wa 6 na wa 9. Nataka uone namna ambavyo unaweza kuanza kufunika yale maasi au kufunika ule uovu ulioko kwenye nchi kwa kutumia damu ya Yesu. Anasema hivi, basi Bwana Mungu asema hivi, ole wake mji wa damu, hilo sufuria ambalo kutu yake i ndani yake, ambalo kutu yake haikulitoka, litoe kipande kipande, hapana kula iliyoanguka juu yake, maana damu yake imo ndani yake. Aliiweka juu ya jabali lililo wazi, hakuimwaga juu ya nchi, apate kuifunika kwa mavumbi, ili ipandishe ghadhabu ya kulipa kisasi. Nimeiweka damu yake juu ya jabali lililo wazi, isipate kufunikwa. Basi Bwana Mungu asema hivi, ole wake mji wa damu, mimi nami nitaongeza chumvi. Inua kichwa.
Majabali yanakaa kwenye nchi. Anasema hii damu ilipomwagwa ilikuwa juu ya jabali na haikufunikwa na mchanga. Ilikuwa iko pale na Mungu anaiona. Na ile damu kazi yake iliyokuwa inafanya ilikuwa inapiga kelele ikidai kisasi. Kumbuka tulipoanza, wale ambao tulianza wote, na nakumbuka juzi hapa nimeita watu waliowahi toa mimba. Namshukuru Mungu kwa namna ajabu ya namna watoto wa Mungu wengi walivyokuja kutubu hapa juzi. Ile siku ya kwanza ninaanza hii semina, nakumbuka nilisema hapa watu wanaotaka kutubu natoa mimba. Walikuja watu wengi sana, na unaweza kukuta na wewe huko mahali hapo ulitoa mimba, na wewe unanifuatilia katika Facebook inawezekana ulitoa mimba. Sasa sikiliza, kama ile damu haujaifunika itadai kisasi. Na hicho kisasi kinatokea kwenye mji. Biblia inasema hiyo damu inapiga kelele kutoka wapi? Anasema kwenye ule mji, kwenye ile jabali. Anasema hiyo damu haikufunikwa, kwa hiyo inadai kisasi. Ningekuwa na muda wa kuwafundisha somo la madhara ya damu iliyomwagwa. Yaani mimi nawaambia wiki hii tumekimbia usiku na mchana kufanya toba hizi. Sasa tunaifunikaje hiyo damu? Kumbuka nimekufundisha jana, Mungu anaposema damu imegusana na damu na watu huko wamefanya uovu, watu wa hiyo nchi watazoofika, wala hawatafanyaje? Hawatafanikiwa. Tunafanyaje sasa Mungu wakati tunajua kabisa tunaishi kwenye nchi ambayo usiku na mchana watu wanatoa damu? Hata leo tuko kanisani humu sisi, unajua kuna watu wangapi leo wanatoa mimba? Kuna watoto wangapi leo wanatoa mimba? Hatujui. Lakini Mungu yeye hajui kwa sababu wewe hujui. Yeye anaiona ile damu inapiga kelele. Na kama ile damu inapiga kelele kwenye lile eneo, na sisi ndio tuko kwenye lile eneo, tuko kwenye huo mji. Anasema ole wake watu, ole wake huo mji. Hebu chukulia huo mji wenye damu na sisi tuko ndani yake. Ni watoto wa Mungu, tuko humo ndani. Hatujui kama kuna mtu amemwaga damu huko kwenye jabali fulani, na hiyo damu inapiga kelele kwa Mungu, inadai kisasi. Na kama ni kisasi, Mungu akitaka kutunyosha hapa, anasema na mimi nitaongeza chungu. Maana yake atanyoosha watu wote walioko kwenye ule mji, atawapiga. Na sisi tukiwa huko ndani tutapigwa. Tunafanyaje? Lazima tujifunze kwenda kuifunika ile damu. Tunaifunika kwa nini? Damu inafunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie mwenzako, umeelewa wewe? Sioni, mwambie mwenzako, umeelewa wewe? Damu inafunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Najua kuna mambo mengine ukimwambia mtu kukuelewa ni kazi, labda mpaka aone. Mimi siku moja nilikuwa namwombea, Mungu alinionyesha kitu cha ajabu sana. Nilikuwa namwombea mtu fulani. Yule mtu alikuwa na pepo, tunaita pepo la kike, ni pepo la kiume, linamtawala yule mwanamke. Na Mungu alinionyesha kwenye ono yule mwanamke, lile pepo limekaa kwenye mabega yake, na niliona hivi, niliona lile pepo limekaa kwenye mabega yake, linamtawala yule mwanamke. Nikakemea toka kwa jina la Yesu. Ile roho wala haikubabaika sana, yaani kabisa. Unajua, nikashangaa ghafla nafundishwa kutubu kwa niaba ya yule binti. Nilipoanza kutubu, nikasema hivi, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye ardhi hii ambapo yule dada alisimama. Niwaambie, Mungu alinionyesha kitu ambacho leo ninapozungumza damu mimi niliona. Niliposema naachilia ile damu ya Yesu Kristo kwenye ile nchi, kwenye ile ardhi aliyosimama yule binti, yule dada, niliona ardhi imechemka kama vile maji ya moto yamekutana na moto mkali wa kusongea ugali, yanapochemka hivi, niliona ardhi aliyosimama yule dada ilichemka hivi nilipozungumzia habari ya damu ya Yesu kwenda pale. Kwa hiyo mpaka leo najua, I see, kumbe damu ya Yesu iko tofauti na sisi tunavyofikiri. Haleluya. Sioni haleluya. Kama umefanya huduma za kuwafungua fungua watu, utaona umuhimu wa damu ya Yesu Kristo. Si hizi story tunaambiana hivi, huo umeingia kwenye kazi.
Unajua msalabani Yesu alitoa vitu vingapi? Yesu alitoa vitu vingapi msalabani? Viwili. Inua kichwa. Nguvu za Mungu Biblia inasema ziko kwenye msalaba. Anasema yaani nguvu za Mungu ni msalaba. Msalaba sio ile mti. Mimi sizungumzia habari ya mti. Nazungumzia kile kilichobebwa na ule mti. Ule mti ulimbeba Yesu. Yesu alitoa vitu vingapi msalabani? Kwanza alitoa mwili, alitoa neno kwa kinywa chake. Akasema Baba wasamehe hawa, hawajui wanalofanya. Asingesema vile, mimi naambia tusingekuwa hai mpaka leo. Wangapi mmenielewa hiyo point? Yaani lile neno la msalabani ndio lilikuwa final. Yaani Yesu pale Mwanyakyusa wanasema Linda alitabiri, yaani angesema tu kwa bahati mbaya kwamba washikisha adabu. Lakini unajua alisema neno, akasema Baba wasamehe, hawajui watendalo. Lile neno ndio pona yetu. Ongeza ndio pona yetu. Sioni ongeza ndio pona yetu. Yaani nguvu tulionayo sisi imebebwa kwenye lile neno. Wasamehe hao, hawajui watendalo. Unafahamu mtu ambaye hajui watendalo maana yake moko. Hizi hamna. Yesu aliona mbali. Kweli, wewe fikiria watu ambao leo hii Yesu ameponya watoto wao. Watu ambao leo hii Yesu amewafufua wafu wao. Watu ambao leo hii Yesu amewapa mikate wamekula bure. Watu ambao leo hii waliwahi msukuma sehemu fulani ili afe akapita katikati yao. Wale wale wanasema afe, walikuwa hawana akili kama huyu tuliwahi jaribu kumuua. Tukashangaa ametokea namna hii. Mnaenda kumuua mtu wa namna hii kama mnaamini. Alafu hao watu hawana akili kabisa. Yesu ameshawaambia watu wanaposoma Biblia unaona vitu vingine vya ajabu. Kasome Injili zingine. Injili zingine hapo Biblia inafundisha inasema Yesu alipokuwa kipindi kile wanamfuata kule Getsemani, bustanini. Wale ambao walikuwa wamepewa nafasi kamkamateni. Biblia inasema wengine walipomsogelea walifanya walianguka chini. Yeye ndiye alisema, akasema wakati wenu sasa huu ndio umesha, aliwapa kibali. Hawa watu hawastuki tu kwa mtu mwenyewe. Tumeenda kule, tumemkuta jamaa yake mmoja amechukua upanga, kacharanga masikio ya jamaa yetu, kachukua lile sikio kapachika. Alafu tunasema tunaenda kumtoa roho, tunamtoa roho mtu wa design hii. Hawana akili hawa, sio? Haleluya! Ndio maana Yesu mwenyewe akasema, Baba, samehe, hapa kuna moto wa tupu, ingawa alitoka kuhani. Hamna akili. Sasa lile neno ndio lina nguvu, alitoa msalabani. Najua neno la jambo la pili alifanya, alitoa mwili wake kama Azazeli, ukabeba dhambi zetu kama yule kondoo aliyekuwa anabeba dhambi za wana wa Israeli kila mwaka. Alafu akatoa damu. Ukitaka kila aina ya damu ambayo unaitaka kwa ajili ya kazi maalum ambazo zilikuwa zinatakiwa damu kwenye madhabahu, utaikuta hiyo aina ya damu kwenye damu ya Yesu Kristo. Ni wewe unataka damu ya kujitakasia, unataka damu ya kukunenea mema, unataka nini? Alafu unajua kitu gani Bwana kingine alitoa? Alitoa maji. Sema alitoa maji. Sio anasema alitoa maji. Ubavuni mwake alitoa nini? Maji. Wakristo wengi yale maji hatujui kuyatumia. Sisi tunajua kutumia damu tu. Sikiliza, yale maji yana kazi. Kama Musa alivyokuwa anachukua damu, alafu anachukua na yale maji, alafu anachukua, Biblia inasema tawi la hisopo, alafu anawanyunyizia. Hata sisi leo tunaweza kuchukua huku damu, huku tukachukua maji, tukaipita kwenye nchi, tukaitakasa katika jina la Yesu kwa imani. Haleluya. Sioni haleluya. Mwambie wenzako leo tunaongezea cha pili. Jana tulikuwa na maji, damu, na leo tunaongeza damu na nini? Na maji. Mwambie mwenzako damu na nini? Sione damu na nini? Maji ya nani? Ya Yesu Kristo. Wewe nenda kajaribu. Nitawapa mfano hai. Mimi najua Wengi wanahitaji mshauri, mshauri, nyumba yake huwezi ingia. Niseme nisiseme? Kama unaweza, jambo lingine unaoweza kulifanya, fanya hivi. Unajua, tunapoanza kufanya maombi ya namna hii tunahitaji akili sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili inayozungumza ni hii. Unaweza leo hii ukaenda kwenye nyumba yako, kachagua eneo. Si unataka kufanya sehemu kuwa lango la mbinguni? Kama eneo hili ni la kwako, kama hapa ndipo nitakuwa anazungumza na Mungu, chumba changu cha maombi. Anzisha maombi ya design hii. Kama Biblia inasema Mungu alimfundisha Musa aitakase ile madhabahu kwa muda wa siku 7. Sisemi na wewe ukafanya siku 7, lakini nataka nikuongezee kitu. Anza maombi ya namna hii, katenge mfano chumba chako cha kuzungumza na Mungu. Nakupa tu mfano. Nenda katenge. Muombe Mungu Bwana akikusemesha Roho Mtakatifu ni pale, wewe anza jitengee hicho sehemu hicho. Alafu anza kufanya maombi ya design hii. Fanya toba, takasa, achilia damu ya Yesu, achilia maji ya Yesu. Leo, kesho, kesho kutwa, tundogo, fanya hivyo hivyo. Alafu siku moja utaanza kushangaa ukienda mahali pale unaweza kukuta unamsikiliza Mungu tofauti na ulivyokuwa unamsikiliza kule. Wangapi mnanielewa? Yaani natamani kila mtu aanze kujitengenezea kabetheli ka kwake. Unafahamu Betheli? Alipolala Yakobo akasema bila shaka hapa ndo lango la mbinguni. Wewe unatakiwa una kabetheli ka kwako na wewe Betheli ya kwako, na wewe na Betheli ya kwake, na wewe na Betheli ya kwako. Ukisikia leo hii watu wanakusema unataka kwenda kuzungumza na Mungu, unaenda kwenye Betheli ya kwako. Unafika kwenye kabetheli ka kwako, unaanza kuzungumza na Mungu hapo. Ukitaka kulifanya eneo lako lote, pita kwenye mipaka. Nitakufundisha vizuri huko mbele. Nenda kwenye mipaka ya eneo lako, anza kufanya maombi. Ukianza kufanya maombi ya design hiyo, mimi nakuhakikishia utaona kabisa umeshajifanyia kabetheli ka kwako sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine hapa anasema, mbona sasa mimi mtumishi, eneo langu liko mbali sana. Mimi mfano eneo langu liko mbali, huku mimi nimekuja tu, lakini eneo langu liko mbali. Inawezekana mimi ni mtu wa Mbeya, inawezekana mimi ni mtu wa kule. Sikiliza, unaweza ukalifikia eneo kiroho. Inua kichwa. Nikufundishe elimu kubwa. Hata unanifuatilia katika njia ya Facebook, unaweza ukalifikia eneo lako kiroho kabisa. Roho ina uwezo wa kutoka na kwenda mahali, na huduma ya maombi ni huduma tofauti kuliko huduma zote. Huduma ya maombi ni huduma ambayo inaweza ikaufikisha roho yako mahali mwili hauwezi fika. Inua kichwa. Mwili hauwezi fika Dar es Salaam, hauwezi fika Kigoma, hauwezi fika Arusha, lakini mwili huu ukakuwa hauwezi fika kule, ila roho yako inaweza fika. Na itafikishwa kwa nini? Na kibebeo kinachoitwa maombi. Maombi ni kibebeo, imani ni kichukulio. Yaani umesikia? Maombi ni kibebeo cha kubeba mahitaji yako kufikisha mahali ambapo akili yako haiwezi, mwili wako hauwezi kufika. Lakini imani ndio kichukulio kwamba okay, naamini kwamba nimebebwa na haya maombi, naamini naenda kuchukua damu kule, naamini naenda kutakasa lile eneo kule. Wangapi mnaelewa mambo? Unaweza ukawa hapa, sisi tunafanya maombi hapa, wewe uko Mbeya, unapita kwenye kila mpaka wa nyumba yako, wewe ndio unaujua kila mpaka wa ofisi yako, kila mpaka wa duka lako, wewe ndio unajua. Tuko hapa na Roho Mtakatifu ana akili na uwezo wa ajabu, tofauti na watu wengi wanafikiri hivi. Hiyo damu ya Yesu Kristo ina uwezo leo hii wa kutumikaje? Wakatumia watu wa huku, wakatumia watu wa huku. Watu wengi wanafikiri ati damu ya Yesu Kristo inatumika ovyo ovyo. Ni kutokujua na ni mtoto kiroho. Ungekuwa na uwezo wa kuingia kwenye ulimwengu wa roho, ungeona ulimwengu wa roho ulivyo, usingesema maneno ya namna hiyo. Ulimwengu wa roho nikwambie ulivyo. Spidi ya mtu anayeenda kwenye ulimwengu wa roho huwezi ukashindana hata wala hata risasi haifiki. Wale malaika ambao wako kwa Baba kule juu mbinguni, mbinguni ni mbali. Mimi nimewahi pata neema, tena nilipata hii neema kabla sijaokoka. Alininyanyua siku moja Bwana Yesu Kristo alinishika unywele hivi, wakati huo niko vanga vanga. Nawaambia kweli, kanisani siendi. Nikisikia habari ya kanisani natamani hata kusema wewe mshamba nini, kanisani nini, siendi. Alininyanyua kipindi hicho ananifuatilia mimi nimpe maisha nitubu. Alininyanyua, alinipeleka juu kwa spidi, yaani.
Eneo akanionyesha maeneo fulani ambayo ni mazuri. Akaniambia usitotubu kuingia. Siku nyingine nakumbuka malaika mmoja aliyekuja miaka nyuma kidogo, alikuja spidi akafika juu kama kwenye kenchi hapa, mimi niko hapa chini, na nilimuona, aliniita jina langu, akashusha kitu kama nguzo ya mviringo ikashuka mpaka nilipokuwepo pa, alafu akasema kumbatia hiyo nguzo. Nilipoikumbatia ile nguzo, aliponyanyuka na mimi nikanyanyuka. Spidi. Ukija kwenye Biblia, Biblia inafundisha wale makerubi au wale ile jamii ya malaika wanapoenda kwenye ulimwengu wa roho wanasema ni kama vile umeme. Yaani maana yake umefahamu umeme, anazungumzia radi. Hivi kipiga hivi, hapo wameenda, wameshafanya shughuli, wamesharudi. Hiyo spidi ndio ulimwengu wa roho ulivyo. Tone moja la Yesu Kristo huwezi kulifananisha na akili yako unavyofikiri. Wewe kama unafikiri nakutania, muombe Mungu atakuonyesha. Sisi tuko kwenye ulimwengu huu ambao wa sayansi na teknolojia, kuna vitu vinaenda spidi kweli kweli, si ndio? Sasa unafikiri ulimwengu wa roho ulioachia hivyo vitu wenye spidi yake ikoje? Na ndio maana ukiita Yesu, wanaojua sio umemwita hivi tunavyoita kifashion Yesu. Mwite Yesu umetingwa, mwite Yesu yaani umetingwa, utaona. Kwa sababu Yesu mwenyewe naye huwa anaangalia nani kaita. Wamama mnanielewa? Mtoto mchanga akiwa amelala, alafu wewe uko unafua, si kuna kilio, unajua hapa kakojoa, kuna kilio hapa amedondoka, si ndio? Kuna yaani wewe mwenyewe unasikia tu mama ametupa mguu nini, amesikia kilio, mtoto amelia. Sasa sisi huwa tunaita Yesu, Yesu ndio anakuja. Kuna kilio ukiita Yesu, yaani hapo umebanwa na shetani. Kwanza shetani anajua ukiita hiyo Yesu unaozungumza, spidi ya Yesu na hao malaika wanaoshuka, yaani ile ni kufumba na kufumbua, mambo saba yanatokea. Hamjasoma Biblia, sio swala la kusema eti sisi. Unajua watu wengi wanasema siku akija Yesu mimi nitakimbia. Hujajua. Yaani wewe unasikiaga story za Yesu tu, unasikia. Unanielewa nachosema? Kwa hiyo roho yako inaweza safiri. Inua kichwa. Nikufundisha eneo kubwa. Unasema kivipi? Hamjasoma Biblia inasema hivi: ashukuriwe huyu Mungu awezaye kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tuyawazayo na yale tuyaombayo. Sasa unataka leo hii ulifikie eneo lako kiroho, anza kujitengenezea wazo. Mungu anaweza umba kuliko yale ulivyowaza na kuliko ulivyofanya omba. Sasa unaanza kujitengenezea ndani yako wazo la eneo lako. Sasa kila mtu hapa ana eneo, hata yule panga, hebu liangalie. Si umeshaliangalia kitanda umeweka wapi? Si tumeshaenda eh? Tena umetandika, si umeona eh? Cheki mwenyewe uvunguni kuna takataka, si umeshafika? Kwani nasema uongo? Roho inaweza ikaenda, roho imeenda, si ndio? Jitengenezee wazo kama nalifikia eneo langu pale, mpaka wangu umeishia mule na mule na mule. Tengeneza wazo. Kwa hiyo unapoomba, omba la. Ndio maana Biblia inasema mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni yapi? Ni yale mawazo yasiyo na faida kwenye ulimwengu wa roho. Yaani watu wengi wanawaza tofauti na Mungu anavyotaka kuwaza. Mungu anataka uwaze mambo ya faida, kwa sababu anaumba yale unayowaza. Sasa kama leo hii Mungu anaumba uliowaza, sinaweza nikaweka huku nikaa nawaza Dodoma, nawaza jengo la Bunge, nawaza jengo la Ikulu Dar es Salaam, si nimepita pale nimeliona. Kwa hiyo unapoenda kumwombea rais wangu kweli ni kazi, sinamwombea nikiwa kwanza namfahamu sura, nimeshawaza yuko hivi yuko hivi, si ndio? Mwambie wenzako, unaelewa? Tukisema tuwaombee watoto, unasema hawapo hapo, huna akili. Unaweza kuchukua kule jinsi picha walionayo ukawaleta hapo, kamwambia sema Bwana, haina haja nikupeleke kule, unamalizia hapa hapa. Hamjasoma Biblia kwamba kuna mtu alienda kwa Yesu, ana mtoto wake kule anaumwa, akamwambia wewe bwana, haina haja wewe kuondoka, yaani ukisema neno hapo mchezo umeisha. Yesu akasema hii imani si ya wewe.
Kigoma, kuna mwaka fulani niliwahi enda Kigoma, niliomba kufundisha semina kwenye kanisa moja, sitaki kulitaja. Ile kanisa ni kubwa kweli, kwa pale Kigoma mjini. Sijawahi fika, ndio mara yangu ya kwanza. Nikawa naomba, naombea ile madhabahu ya pale kanisani, sijawahi iona, ila najua kuna madhabahu. Nikaweka akili zangu, naachilia damu ya Yesu, naomba nguvu za Mungu zikatambe kwenye ile madhabahu. Nikasikia sauti hapo ikaniambia, Steve, wakati ule ninaomba, akasema utakapofika kesho kwenye ile madhabahu, ghafla nikaanza kuiona ile picha sasa ya madhabahu halisi. Akasema usiruhusu mtu yoyote akae kwenye hii madhabahu. Nikasema sawa. Akasema watoe wote waliokaa kwenye madhabahu, waambie washuke chini, wakae na wenzao kule chini kama tulivyokaa hapa, usimame peke yako kule. Nikasema sawa. Nikawaambia wale wenyeji wangu, kesho yake usiweke viti kwenye ile madhabahu, watu wote wakae chini. Na madhabahu ni kubwa, wakakubali. Sasa naingia pale nione ile madhabahu, naona ndio vile vile nilivyoona ile picha ya ile madhabahu, lakini kule madhabahu kumekaa watoto kama 50 60, wengi wamewatandikia mkeka, kwa sababu watu wamejaa mle, hakuna sehemu ya kuwanania watoto. Wakaiweka kule madhabahuni pembeni, ndio wakakaa wamekaa watoto. Mimi nikajua ni watoto, akili yangu haikuwepo ile ya kusema hawa ni watu wazima kiroho. Mimi najua watoto kiroho. Sasa nimeanza ile naanza kuzungumza, ghafla nikasikia Bwana anasema, nilikwambia asikae mtu huku madhabahu, watoe. Kaambia wale wenyeji, naomba hawa watoto watengenezeni kwa sehemu kama kule madhabahu, watengenezeni hapo, watandikieni hapo, watoke. Wakawatandikia kule, wakatoka. Najua wale ndugu walijisikia vibaya kwamba huyu ni msumbufu, wakawaweka. Tukaanza sasa, muda umefika wa kuombea wagonjwa na watu mbalimbali, tumesimama sasa, natafuta ile tunaanzaje. Mungu aliniambia omba, alisema omba nguvu zangu, yani nguvu za Mungu zipate kuwashukia, zipate kushuka mule ndani. Alisema hivyo, omba nguvu zangu zipate kushuka humu ndani kabla hujaanza kuwaombea wagonjwa. Nikaanza kuomba, watu wamesimama na kwa mimi nimeanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu naomba nguvu zako zipate kushuka na kutukalia humu ndani. Wale watoto, kwa mara ya kwanza niliona kitu ambacho kina mpaka leo huwa nashangaa, yaani mpaka leo wale watoto walinyanyuka pale, walipiga kelele wote. Alafu niliona yule aliyekuwa mkubwa mkubwa kidogo kama ana miaka 8 alikimbia, alipokuwa anakimbia hivi anapita pale mbele, akaanza yani anakimbia hivi, lakini akawa hakanyagi ardhini, akaanza jinsi anavyokimbia ananyanyuka, ananyanyuka. Alafu yule mtoto mwingine aliyekuwa anamfuata, unaweza kufikiri hadithi au kuchekesha, lakini kitu nilikiona kwa macho yangu na watu waliona. Yule mtoto aliyekuwa anamfuata akamshika mguu, wakaanza kunyanyuka, wako kama hapo. Watu wanasema, mimi ndo nikakumbuka. Kemea wale watoto wana mapepo wote, kemea, kemea na wewe. Ilipofika usiku saa 4, wanaulizwa wenyeji, hivi watoto wa nani? Hakuna hata mtu anayemfahamu yule mtoto. Yaani hakuna hata mtu anayefahamu. Yaani pale kanisani wamejaa watu, lakini hakuna anayefahamu mtoto mmoja hapo hapa. Hakuna. Mnauliza mtoto hapa, hawasemi, wako kimya. Mimi nikaondoka, nikaacha wenyeji. Asubuhi wenyeji wanasema, "Sasa wale watoto wa ajabu. Wametoka mbali sana na walitumwa kuja kuroga." Mungu akasema, ndio maana nilikwambia toa watu madhabahuni. Mwambie wenzako, naelewa. Unaweza kulifikia eneo kwa nini? Kwa mawazo. Mimi nilikuwa ninawaza, naombea madhabahu ile sijui, lakini nawaza kuna madhabahu. Mungu akaamua kunithibitishia iko madhabahu kweli, na ufanyaje kwenye hii madhabahu? Hata wewe unaweza kuanza kufanya maombi. Nataka nikimbie nikuonyeshe jambo lingine la mwisho, alafu tunaenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kuomba kwa akili. Unasikia? Itumie.
Watu kugombana na wewe au kukushuku. Mimi nimekufundisha wewe saizi kuombea eneo, lakini kuna mtu hajaisikia hii kitu hata siku moja, hajaisikia. Sasa nikuulize mama nani, mume wako mwenyewe hajawaisikia, anakukuta ndio umekazana, unaomba, unasema katika jina la Yesu na mwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu, ndio kwenye shamba lako sasa, au dukani. Bwana Yesu asifiwe. Au ndio dukani, au ndio inawezekana shambani kule, au inawezekana kwenye eneo unalotaka kulima, au kwenye eneo unalotaka kujenga, umekazana tu, au ndio kanisani hapa. Wewe kwanza, hata hapa kanisani mchungaji ajui, hata kama wewe ni nani, umesikia hili somo, unasema naenda kuitakasa ile madhabahu tena ni siku 7, Mungu ameniambia. Kwa hiyo umeingia huko ndani, umeanza naachilia damu ya Yesu. Unafikiri mchungaji anafanya? Anatafuta mgambo. Mwambie sasa, anatafuta mgambo, anakukamata. Fanya hivi, uwe na akili. Kwa mfano, kama unataka kuombea eneo lako kwa amani na kwa muda mrefu, katafute kitu kama alama cha hiyo eneo. Kwa mfano, unaweza ukatafuta, inawezekana ukachukua udongo kidogo, nenda nao nyumbani, udongo utauweka udongo mahali ambapo unaanza kuombea wewe mwenyewe, hakuna hata mtu anajua. Utaombea leo, utaachilia damu ya Yesu. Unaweza kusema sasa nikiombea mimi udongo, mbona sasa kule udongo mwingine unabaki kuwa mchafu? Sikiliza kwenye kitabu cha Kutoka sura 30 mstari wa 29 na Kutoka sura 29 mstari wa 37. Kutoka sura 30 mstari wa 29 na Kutoka sura 29 mstari wa 37 unasema, nao utavitakasa vitu hivyo ili viwe vitakatifu sana. Tena kila kivigusacho vitu vile vitakuwa vitakatifu. Angalia na hii mstari ya Kutoka sura 29 mstari wa 37. Utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu muda wa siku 7 na kuitakasa, ndipo madhabahu itakapokuwa takatifu sana. Kila kitu kiigusacho madhabahu kitakuwa kitakatifu. Sikiliza, utatakasa ile madhabahu, kila kitu kitakachogusa ile madhabahu kitakuwa kitakatifu. Okay, mimi sitaki watu wajue ninafanya maombi gani nyumbani kwangu. Nachukua udongo. Nikichukua ule udongo, ninakaa na mke wangu na watoto wangu. Tena tunauweka sehemu ambayo tutakapopita ni sehemu ambayo kila mtu akikumbuka ana uwezo wa kubandika mkono hata dakika 2 akaondoka akaenda shuleni kama ni mtoto. Au mimi napita naenda ofisini, nikiona oh, hapa pana udongo, tunaachilia damu ya Yesu, tunatakasa, tunaachilia nguvu za Roho Mtakatifu hapo, tunafanyia maombi, tunaondoka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki, mwezi, miezi mitatu, nikichukua nikienda kuuweka kwenye eneo langu kwa jina la Yesu, Baba, ninatakasa udongo wote hapa katika ile eneo, nataka liwe lango la mbinguni, uchafu wote kwenye ardhi, mapepo, mizimu, kila kitu, madhabahu ya shetani iliyokuwepo kwenye hii ardhi, mimi sijui nimenunua, ninaachilia hapa huu udongo, kila kitu kitakachogusa kiwe kitakatifu. Ndio hapo unashangaa akipita mtu mbaya anasema kuna mtu ameanguka. Mimi nawaambia ukweli, mke wangu bahati nzuri ni shahidi. Sisi tuliingia nyumba moja, wakati huo tunakaa humo na mafundi wanajenga. Si unajua maisha, unaingia humo na mafundi wanajenga huko hapa. Wakawa wanakuja mafundi, kuna huyu fundi mmoja wanataka kupiga limu nje, akaweka nani zake vizuri. Siku ya kwanza chini, kadondokea mgongo. Siku ya pili chini, yeye mwenyewe. Siku ya tatu chini, aliacha mpaka mabuti yake na bila kila kitu cha kufanyia kazi aliacha nyumbani kwetu. Alafu unajua alisemaje?
Kwa mfano, hebu ngoja nikuchekeshe. Angalia mfano wa kitabu cha Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa, andika Wafalme wa Pili sura 6 mstari wa 4 na wa 6, na kitabu cha Wafalme wa Pili sura 20 mstari wa 6 na ule wa 7. Alafu naweza andika na Kutoka sura 15 mstari wa 23 na 25. Nikuonyeshe na mstari mwingine unaweza ukakupa akili kidogo, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya usielewe sana. Kitabu kile, ngoja nisome kitabu cha tusome kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa 6 na wa 7. Anasema, tena nitazidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini. Sikiliza, twaeni mkate wa tini. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona. Huo ni mkate wa tini umewekwa juu ya jipu la mfalme Hezekia, akapona. Bwana Yesu asifiwe. Elimu nyingine ukianza kuwafundisha watu, kwa hiyo mikate yote itaanza kuwa dawa sasa. Kwa sababu watu akili zao ndogo. Sasa walichukua mikate akaweka kwenye sehemu, mtu akapona. Kwa hiyo kesho utakuta mikate yote dukani ni bidhaa adimu. Kwani leo uone kila mtu Tanzania hii ni mganga wa kienyeji. Kunywa maji lita 3, huu ugonjwa huu kunywa maji lita 3. Mwingine anakuambia kula dona, usile nani unga wa nani, hiyo haiwezekani. Mwingine anasema kula matunda kwa siku machungwa 20. Sasa hayo machungwa 20 mtu anayamaliza wapi? Mwingine anakuambia chukua malimao, utengeneze juisi ya limao, usiweke maji wala sukari, inakata mafuta. Mwambie wenzako, umeelewa? Na kufundisha elimu kubwa kidogo. Sina maana Mungu hapendi tuchukue vitu tuombee, alafu vile vitu vikabeba kile kilichonenewa, kwa sababu kinachopona sio kile kitu. Mnanisikiliza? Kwa mfano, mtu akichukua maji, kwani maji unafikiri ndio anatengeneza upako? Sio maji yanayotengeneza upako. Maji yamenenewa yapokee upako fulani. Kwa hiyo ukitumia huyo mtu mwingine, ule upako ulionenewa, lile lililonenwa ndilo limebebwa kwenye yale maji. Sasa na si kila jambo Mungu anataka ulifanye. Mnisikilize. Tafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Ninapozungumza habari inawezekana ya udongo, sio fashion kwamba kila mtu abebe udongo. Tafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Najaribu kukupatia tu kwamba ili uepukane na ile buguza ya watu labda kukuona unaombea kwenye shamba lako. Lakini mimi siogopi kwa sababu mimi nimeokoka. Kama Danieli aliweza kufungua madirisha na milango, akapiga maombi asubuhi, akapiga maombi mchana, akapiga maombi jioni, ili watu wajue kwamba yule anasaidiwa na Mungu. Kwani nafikiri mimi naogopa kupita kwenye nyumba yangu nikaanza kusema rikorobo sakarabo sanda, natembea. Watu wakiona nini wanasema namuomba Mungu wangu anipe milango ya nyumba. Kesho akiona milango wanasema ah, ise huyu ni Mungu wake kweli alijibu. Mimi siogopi. Lakini wewe unaishi na mume ambaye hataki hata kusikia habari za wokovu. Utafanyaje? Ukianza kutembea nyumbani hivyo, si anakutangaza kwamba oh, mwanamke mchawi anabeba chumvi, anabeba chumvi, anamwaga mwaga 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 mwaga. Si ndio? Kesho unaitwa mchawi kijijini. Ndio maana najaribu kukufundisha uwe na akili. Mwambie zako uwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tutashindwa hata hii? Wangapi wamenielewa? Simama kwa miguu yako tukaombe. Na kwa wewe ambaye unafuatilia katika njia ya Facebook, kesho mida kama hii saa 11 tutakuwepo tena mahali hapa tukiendeleza hili somo. Karibu sana, mtangazie na mtu mwingine.
Unaweza ukashare hata hilo somo kwa watu wengine mbalimbali, na ukitaka kuwasiliana nasi unaweza ukawasiliana nasi kwa simu 0754 84 99 24, 0754 84 99 24. Pia unaweza kwa kupitia namba hiyo ukatuandikia ili tupate kukuunganisha kwenye darasa la WhatsApp, na unaweza ukatupata pia kwa njia ya YouTube ukiingia kwenye andika anwani hii ya Mwakatwila, au unaweza ukaandika huduma ya Soma Neno la Mungu, utatukuta kwa njia ya YouTube. Mungu akubariki sana, na karibu kesho tuendelee kujifunza neno la Mungu mahali hapa.